Dada, samahani, nilikuwa naomba unisaidie angalau hata maji ya kunywa, kwa maana toka asubuhi sijala kitu chochote kile.
Hivi omba omba waga mmekaaje eh? Umepita huko kote hukuona mpaka unakuja kunaomba mimi maji nikupee maji ya kunywa eh? Ama kuna kitu cha mnataka hapa eh? Unamfuata huyo kichaa mwenye amekuja hapa eh?
Sawa. Sasa mke wangu, ninavyozungumza hivi mateso basi.
Kweli?
Mimi sasa nakudanganya nini? Nakudanganya nini? Kuna ndugu yangu nilikuwa nazungumza kama nilivyokuambia asubuhi, kuna ndugu yangu naenda kuzungumza naye kule. Nimefika pale haja sita kani kitita cha shilingi 150,000.
We, kweli?
Sasa mimi nini mke wangu? Kilichobaki sasa hivi ni kuangalia tunafanya biashara gani tu, lakini hela ninayo hapa kwenye simu.
Kweli?
Simu hii hapa. Nina hela.
Asante Mungu.
Naya. Huyo sio kichaa. Nisikilize Naya. Hii furaha unayoiona, haya maisha tunayoishi sasa hivi ni kwa sababu ya huyu mtu uliomwagia maji.
Ha? Mimi nilikuwa sijui huko umeniambia.
Huyu ni ndugu yangu Naya. Huyu ndo kasababisha mimi nina furaha sasa hivi. Alafu kingine Naya, unaweza kuniambia kwa nini umemwagia maji?
Mume wangu naomba unisamee. Nisamee, sikuwa najua. Mimi nilijua ni kichaa, naomba unisamee. Mume wangu haki, naomba unisamee. Naomba tu unisamee.
Yaani unaniomba msamaha mimi nikusamee nini? Wewe umenikosea mimi. Kwa kumwomba msamaha ni yule pale, yule ndio umemkosea.
Basi nisaidie tena tukamuombe wote tukiwa pamoja msamaha.